Baada ya miaka mingi ya majonzi ya kukosa mtoto, hatimaye Millen Magese amekuwa mama. Millen aliyewahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2001 amepata mtoto wa kiume Julai 13 mwaka huu na amempatia jina la Cairo. Millen alikuwa na tatizo la kiafya ambalo limemsababisha akose uwezo wa kushika ujauzito kwa muda mrefu na ameshafanyiwa upasuaji takriban mara 13. Licha ya kupoteza uwezo huo, Millen aliendelea kumwomba Mungu na kujaribu njia mbalimbali za kupata mtoto, ikiwemo upandikizaji ambao hatimaye umezaa matunda. Mara nyingi kwenye mahojiano na vyombo vya habari, mrembo huyo alikuwa akitokwa na machozi kwa uchungu wakati akielezea kukosa uwezo wa kuzaa. Kama alivyosema mwenyewe, huu ni muujiza mkubwa na maisha yake yatabadilika kwa kiasi kikubwa. Kwenye picha inayomuonesha akiwa amemshika mwanae na huku akilia kwa furaha, Millen ameandika, "Na ulete matumaini, imani na miujiza kwa mamilioni ya wanawake huko wanaotamani kuwashika watoto wao kama mimi nilivyotamani kukushika. Na ukue kubadilisha ulimwengu na uwepo kwa ajili ya wengine, na umwamini Mungu na kumiliki miujiza yake. Kwa vyovyote maisha yatakavyokuwa magumu, ujifunze kuwa mvumilivu, ufanye kazi kwa bidii na kutambua kuwa kila kitu hutokea kwa sababu, na kila binadamu ana njia yake na mipango toka kwa Mungu. Usije kamwe kupoteza matumaini. Kwa vyovyote maisha yatakavyokuwa magumu, ujifunze kuwa mvumilivu, ufanye kazi kwa bidii na kutambua kuwa kila kitu hutokea kwa sababu, na kila binadamu ana njia yake na mipango toka kwa Mungu. Usije kamwe kupoteza matumaini. Na chochote kitakachotokea kwenye maisha yako, kumbuka una Mungu wetu muweza, na nitakuwepo hapa siku zote. Baba, nashukuru kwa kunifanya mwanamke na hatimaye mama. Baba, nakushukuru kwa kumleta baba yangu tena. Zawadi ya aina yake hii. Jina lako lihimidiwe. Nakupenda mwanangu. Hongera sana Millen Magese. Endelea kusubscribe sasa kwenye channel hii ili kuendelea kupata mambo mazuri.